Bongo Trendy TV.
Mimi nachoka Samalu Casanova Casanova underscore that's my name, na hii ni Bongo Trend TV. As you know kwamba kila siku tunakupa interview ambazo unakuwa unazihitaji kuzisikiliza mara kwa mara. And this town bwana, kuna story ambayo inaendelea kuhusu dada yetu Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu pamoja na Aristote. Nikasema so kesi, kwa nini simtafute mwigizaji nguli kweli kweli bwana Niva, eh? Tupige na story mbili tatu bwana kuhusu hili swala na lichukuliaje. Sasa Niva huyu hapa kupitia ndani ya Bongo Trend TV niko naye brother Niva, inakuwaje?
Bwana poa, inakuwaje?
Shwari.
Bwana mzuka mwanangu.
Unalionaje jiji la Dar es Salaam hivi sasa?
Of course jiji la Dar es Salaam hivi sasa limefukuta, ni la moto. Ni la moto kutokana na kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo jiji sasa hivi ni la moto, linafukuta fukuta kweli kweli yani. Yaani kama umekaa sehemu unaangalia unakuta kuna moshi unatoka wa malalamiko, wa manunguniko, ni jiji la Dar es Salaam na Tanzania nzima kiujumla.
Watu wananung'unika juu ya Tanzanian Sweetheart.
Yeah, yani juu ya kipenzi chao wananungunika juu ya mtu wao ambao wao ndio wanamuona kama ndio namba moja, ni mrembo namba moja Tanzania nzima. Kwa hiyo pia ni star mkubwa sana ambaye ustar wake yani hajaupata tu kwenye movie, kaupata tangia yuko Miss Tanzania 2006 huko. Still ukiangalia kuanzia 2006 mpaka 2022 unapata miaka 10 na ngapi mtu ambaye still hayuko na jina lake vile vile. Ina maana lazima watu wawe wakali kidogo, lazima watu wawe wana jazba, lazima watu wawe wana panic, lazima watu wawe na huruma, lazima watu wawe na masikitiko na manunguniko. Mimi wala siwalaumu, wana haki kuwa na manunguniko na masikitiko.
Wakati unasikia ile clip ya Aristote akiwa anamsema Wema Sepetu kwamba hana gari, amefulia, anatumia Uber. Nataka nifahamu ulikuwa uko wapi na reaction yako ya kwanza ulionaje ile clip?
Ile clip mimi niliona niko Mbamba Bay, mbele kabisa huko Songea, unapita Mbinga, unapita huko kwenda Mbamba Bay. Of course nilishtuka sana. Kaona mtu ambaye mimi namjua Wema, mimi namjua Wema, yani anaweza akafanya kitu kwa maamuzi yake, kwa utashi wake tu, labda akasema leo nijisikie tu kutoka na usafiri fulani, basi mtu akapata nafasi ya kupiga picha na kumpenyezea mtu neno, ndo basi likawa ndo nongwa. Yani ile clip nilijisikia vibaya sana, na sikuwa Dar es Salaam kwa kweli kabisa, nilikuwa niko huko Mbamba Bay. Nilisikitika mno pia, alafu nikasema huyu mtu anapata wapi power ya kumzungumzia yani superstar Africa na America? Yani anapata wapi nafasi ya kumzungumzia superstar Africa na America, Miss Actress Africa and America and the world? Anapata wapi power? Yani ile opportunity ya kukaa tu kwenye media na kuanza kusema kwamba eti Wema amechoka, hana gari, sijui anapanda mauba, sijui manini. Very stupid. Yani wewe unapata wapi nafasi ya kumzungumzia Tanzania sweetheart? Yani kuna watu wengine hata waogopi, hata wastuki. Yule mtu katoa misaada mingapi? Kuna masuperstar hapa, even me Tanzania hii hawajawahi kusubutu hata kwao ukakaa mstari kutoka hapa mpaka sijui yani kama kutoka pale Mbezi mpaka Kimara. Mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani mwezi mzima anagawa misaada, vyakula, futari, nini nini. Kwa hakuna msanii alofanya hivyo, awe wa kike au wa kiume, zaidi ya Wema. Hakuna. Wengine mastaa wakubwa tunawajua, mastaa wakubwa tu, lakini hata ile dhaka tu kusema bana leo nimejisikia kwenda msikiti fulani kutoa hii kitu, hakuna. Lakini yule ni mtu ambaye katoa misaada mingi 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 mno kwa watoto yatima. Hata kukaa naye hivi kawaida tu, bwana Wema mimi sijala. Yaani utakula chakula, utachoka wewe, utakunywa na nauli atakupa, na vile vile hana roho mbaya. Sijui umenifahamu. Kwa mtu unaendaje kumzungumzia kipenzi cha watu kama watu wamenungunika? Mimi pia nimeshangaa. Nimeshangaa. Yaani leo Lesi aseme tu Wema mwenyewe tu amue, jamani, haya mimi nimeambiwa bwana mimi na Aristote sina gari.
Unafikiri kwa moment ambayo uliweza kuiona ile clip ungemwona Aristote huyu hapa kwa mara ya kwanza ungekuwa kwa Dar es Salaam, kitu gani ambacho pengine ungemfanya Aristote? Unafikiri ile hasira yako pengine ingepungua tu hata kidogo?
Yaani kwa pale kwa pale, yani pale kwa pale. Ai bwana, ningeenda jela. Yaani niwe muwazi, ningeenda jela. Na ndio maana watu wengi sana wamenisiba bwana Niva, acha. Acha. Unajua mimi sipendi mtu I attack Bongo Movie. Mimi sipendi mtu amwattack msanii yoyote yule wa Bongo Movie. Kwa sababu tumetumia nguvu nyingi sana mpaka kufika na haya majina kuwa nayo leo tunayalinda. Asitokee mpumbavu mmoja ambaye kwanza hata sio Mtanzania.
Sio, umeelewa? Na kwa nini mimi sijakuwa kiongozi mimi immigration? Yaani mimi ningesoma ningekuwa immigration, yule saizi hayupo. Yaani hayupo. Asharudi kwao huko. Yaani kwa mfano mimi ndo yani yule yani saizi mimi hakika ningekuwa niko jela. Lakini sasa hivi poa, sababu dada mwenyewe pia ameshamsamehe. Umeona?
Kwa hiyo Wema amefunguka moyo kwamba amemsamehe Aristote.
Of course Wema sio mtu wa kupenda makuu. Mimi nikwambie ukweli. Wema unaweza kumkera asubuhi, jioni akakununia, masaa mawili hayo alokununia akaanza kucheka na wewe. Hanaga makuu. Kuna watu wamemkosea vikubwa sana Wema na anaongea nao kuliko hata Aristote. Kwa hiyo ina maana sasa kama Wema mwenyewe kamsamehe na mimi pia nimemsamehe, ila asije akarudia tena.
Hebu hapo kwenye msamehe, speak about your heart, kwenye moyo wako kabisa, kwenye uvungu wa moyo wako, kwenye ile chemba ya mwisho ya moyo. Tumemsamehe ama tuna support tu kauli ya dada Wema kama amemsamehe?
Kiukweli kabisa mimi naungana na Watanzania wote. Tunaungana na Watanzania wote. Nafsi ya mtu mwenyewe imejificha, nafsi ya mtu ni kichaka. Kama dada pia anaweza kusema nimemsamehe lakini moyoni kakunja. Basi jue na sisi tunasema tumemsamehe, moyo wetu upo kama kwa Wema vile. Yaani sisi Wema moyo wake unavomtuma na sisi ndio unatutuma hivyo hivyo, kwa sababu tayari sisi tuko katika nyoyo moja ambazo zinaongea kwa pamoja, zinanungunika kwa pamoja. Kama dada mwenyewe kasamehe, sasa mimi nani nisisamehe? Nimemsamehe, lakini sasa nampa onyo asije akarudia kumgusa msanii wa Bongo Movie wa aina yoyote. Sio, umeelewa? Aristote anakuelekea atakuja kumkanyaga Jini Mafufu. Na akija kuingia katika miguu ya mikono ya Jini Mafufu au akaingia katika mikono ya Lado. Hawa watu wawili ni wanaongea kuliko Mwijaku na Baba Levo. Yaani hawa watu wawili wakiamua kukufungukia. Mimi mwenyewe sometimes nasemaga siwawezi. Japo wenyewe wanasemaga mimi hawaniwezi. Lakini mwisho wa siku ni kwamba lazima tulindane. Sisi tumeelewana? Lazima tulindane. Tasnia yenyewe Tanzania ina mastaa wachache sana, afu bado unaenda kuwachafua wazidi kupungua. Tanzania nzima ina mastaa yani wasiopungua. Yaani ukikwambia taja mastaa 10 bora Tanzania, chukua Bongo Flava, chukua Bongo Movie, taja mastaa 10 ambao wako hot 10.
Tunaweza tukawa mention hapa ambao unafahamu wa moto.
Mention wewe sasa.
Tuanze na kwanza.
Utataja Wema Abraham Sepetu, Bongo Movie hiyo,
Haya, Wema Sepetu, Marioo.
Bongo Flava
Haya, twende Mariam Steven Kanumba.
hayupo sasa, taja sasa hivi.
Okay, kwa waigizaji Niva anamweka.
Mimi nitoe. Usinipendelee kisa niko hapa, huo ni unafiki. Mimi nitoe.
Inawezekana kwa ni superstar kwangu mimi lakini.
Sawa, lakini nitoe, tutaje wengine.
Okay, sawa. Johari.
Kwa sasa hivi Johari hapana.
JB.
Sawa.
Okay, sawa. Twende Shamsa Ford.
Kwa sasa hivi hayupo.
Kabisa yupo.
Yaani hayupo, hayuko vile.
Okay, sawa. Twende Romy Johnson.
Sasa Rom Johnson ni nani?
Igiza Jua Kali.
Anaigiza Jua Kali. Taja mastaa ambao wamefanya kazi nchi hii.
Kwa Bongo Movie kama sasa hivi Bongo Movie kuna kipindi ilikuwa imepotea kidogo hivi.
Ndio maana nimekwambiaje? Kwa hiyo utakuta tu kuna Wema Sepetu, Irene Uwoya, Aunty Ezekiel. Sio, umeelewa? Kwa wanawake hapo kuna Ria Mahali, kuna Mona Lisa. Sio, umeelewa? Kwa wanawake hapo ambao wako wa moto. Sawa bwana, kuna Esha Buheti. Umemaliza. Umemaliza. Kwa kusema kufosi fosi ndio utaweka Shamsa Ford kwa kufosi fosi, lakini hajatengeneza movie ana muda gani? Hajacheza movie ana muda gani? Yaani hapo ni umemaliza. Lakini Tanzania switch hata wa kwanza, yani namba 1 Wema, namba 2 Uwoya. Yaani hiyo utoi. Kwa wanaume utasema Ray Kigosi, JB, Gabo, Mlela, sijui Medi, subedelewa bwana. Au tata mimi sijeka kwa sababu mimi sitaki unafiki. Mimi nataka niko na watu wengine huko. Na wenyewe pake wajua wanitaje, lakini kama usiponitaja ndo sipo. Sijui umeelewa. Haya, kwa Bongo Flava utasema tu nani? Alikiba, Diamond, Harmonize, Marioo. Ukitoka hapo
Wakina
unaanza kuwafikiria sasa, umeona?
Vani, Lava Lava, Mbosso,
Ndio unaanza kuwafikiria, unaanza kuwafikiria. Yaani hiyo sasa unataja kampuni moja, taja kampuni zote. Lakini sasa mwisho wa siku unaanza kufikiria. Lakini ukikukumbusha haraka haraka pap. Na moja sasa utasema Marioo. Utataja Alikiba, utataja Diamond, utataja Harmonize. Kuna kuendelea utastaki. Haya, wa kike Zuchu haya, Nandy haya, Mawasama sawa.
Zuchu, Wasama.
Ushakwama. Sasa kama mtihani mdogo tu nimekupa. Wasanii wako wachache, bado unaendelea anatokea Mkongomani anakuja anamchafua mtu ambaye hapa, yani hata akitua kule kwao, yani anamwambia hana gari, akitua kule kwao matajiri wanatetemeka. Kongo nzima inatikisika. Kaingia Tanzania Wema Abraham Sepetu aingie kule Kongo sasa kwao.
Muona Wema Sepetu.
Alafu akasema bwana wewe alinitukana mimi kwetu, nimeamua kumsamehe. Kama hajapigwa Wakongo na wajua na wasikia. Watampiga yule yule Mkongo mwenzao.
So in short Bwana Aristote ameyavagaa safari hii.
Yaani soka ya vagaa. Yaani alipoingia sipo. Unajua huwezi kujifanya tu wewe mtoto wa mjini na katu wa mjini wenyewe hapo. Kaya kanyaga.
Kuna interview moja Wema Sepetu alifanyiwa, nakumbuka, na kituo kimoja, aliulizwa ina muda kidogo karibia miezi 5 au 6 iliyopita. Alisema why Aristote anakuwa na kwa attack. Inaonekana Aristote sio mara kwanza kumzungumzia Wema kwa mabaya, lakini Wema alikuwa amekaa kimya tu. This time Wema ameamua kama kuongea. Unafikiri huyu mwamba kuna haja yote ya kusimama kwa kumzungumzia Wema afanye mambo yake?
Ndio maana nikasema hivi, yeye anapata wapi nafasi ya kumzungumzia Wema Sepetu kwenye media? Ilhali sisi wenyewe na mastaa wetu wote tunamuogopa yule. Mimi nimepata nafasi ya kumzungumzia Wema baada ili kulitokea tu. Ili ilivyotokea ndio nimepata nafasi ya kumzungumzia Wema. Mwenyewe pia anaweza kaa sehemu tu, yeye unavyo kuhusu Wema, anambia Iko chuma kiache. Naweza nikajua nikaongea neno baya, baadaye likaja kunipa uadui nikalami.
Story ambayo ilikuwepo ni kwamba pengine Aristote amefanya kwa sababu ya kumridhisha bosi wake Irene ama mshikaji wake Irene, lakini Irene aliweza kupost na kusema kwamba hajafurahishwa na kile kitendo. Do you speak, bado kuna watu wanaendelea kumwattack Irene kwamba amemtuma. Ni baadhi ya watu wanaamini katika hilo. Niva, unaweza ku clear the air hiki kitu ambacho watu wanahisi?
Mimi kiukweli juu ya huko sipo. Yaani juu ya huko mimi naweza kusema kwamba Irene Uwoya yani amtume Aristote amtukane Wema kwa hengo ipi? Yaani kwanza una ugomvi gani Wema na Irene? Mbona sijai kusikia? Yule tukakurupuka, sija kamgombanisha Irene Uwoya na Wema Sepetu. Hawa wote ni Matanzania sweetheart. Sio, umeelewa? Mizani pale ipo gani wote sisi wa Tanzania tujuagi namba 1 nani, namba 2 nani. Asija akawagombanisha hawa wa Tanzania kwa lijitu ambao limetoka huko nchi zingine, kaja kutafuta maisha hapa kupitia uchawa, kafanikiwa lakini kayakanyaga. Sio, umeelewa? Mimi siamini kama Uwoya ameweza kufanya upumbavu huo. Irene ana akili sana, kwanza msomi, pia naye ni misi vile vile Tanzania. Kwa hiyo sasa kama Irene kamtuma Aristote, mimi nakataa. Ni Aristote mwenyewe akili zake za mabangi yake, kama kayavuta chooni au wapi, au kama kukurupuka kurupuka tu akaona yesi hapa ndo nitazidi kupendwa na watu, kuonekana kama namwataki Wema na niko na muda huo niko na Irene. Ai, hakuna kitu kama hiko. Mimi nakataa kama Uwoya kumtuma eti amtume Aristote amtukane Wema kwa kipi? Mimi na hakika Irene mwenyewe pia hajapenda, ndio maana kakana. Ingekuwa mtu ambaye amependa ama akamtuma asingekana. Na kama kweli Irene kama kamtuma, tusimzungumzie mtu. Kama Irene kama kamtuma amtukane, amemtuma Aristote amtukane Wema, atakuwa pia amekosea, lakini sina uhakika kabisa, yani hakuna, yani mimi nakataa. Irene anapenda kuishi maisha yake kama Wema vile anapenda kuishi maisha yake. Huyu anapenda maisha tena, hata mambo ya kushosho off, sio kumsifia sifia. Irene naona kama Aristote ndo ana force kumsifia sifia Irene. Irene mwenyewe anaga time wewe. Unalijua unalisikia na mipaja yake lile jini lile. Umeelewa? Yaani yule kwanza time hana. Na wakati sasa safari nyingine anafosigi tu bwana Aristote, bwana tunakwenda sehemu fulani usiniache, ili akapate mlo. Ana nini sasa hapa? Watu siku hizi hawasuki, wananyoa. Sasa yeye nini? Bendi za zishakufa, muziki wa bendi zishakufa. Sasa tunaenda muziki sasa hivi kwenye simu tu. Sasa Mkongole ana shughuli gani? Arudi tu kwao. Kama ikiwezekana arudi kwao kwanza akapumzike kwa muda, au sio bwana? Na akienda kule tufunge mipaka, maana tu kama yule akiingia huko itakuwa shida tena. Yeah.
Kwa mfano Irene Uwoya anaweza kumpunguza Aristote kwa ile ambayo limetokea.
Yaani Uwoya sio wewe kumpunguza Aristote, Uwoya kapunguza watu wengi. Sasa Aristote ni nani? Hii wewe unamjua Mama Kristo unamsikia. Ana unaweza kushangaa hivi ninavyoongea mimi naye kashampunguza siku nyingi. Irene we.
Shamkata.
Unaweza usikute kashampunguza siku nyingi kwa sababu akili za watu kama hivi zinavyoanza, kama wewe unavyodhani kwamba labda huenda Uwoya akamtuma Aristote akamtukane Wema. Huenda wakuta hii kitu sisi tunachukulia poa, Irene imemuumiza tofauti na unavyodhani wewe. Kwa sababu Irene mwenyewe anajua kwamba watu wengi watahisi kama mimi kwa sababu niko naye, usikute kashampunguza tayari. Mimi na uhakika Uwoya akaagi kizembe. Usikute kashampunguza. Kwanza urafiki hata umeanza vipi? Mimi sijui na Uwoya naye. Watu unawachukuaga kutembea nao mamangu atakuponza. Sijui hata urafiki wako kwanza umeanza vipi. Yule chawa. Ndio hivyo ndo dada kasamee. Tutafanyaje sisi tumemsamee. Ila dada angeendelea kulialia, sio hata ni hivyo. Huko kwa alipokuwepo Aristote angeshangaa makopo yanamfikia. Unawajua Tanzania unawasikia.
Watu wangetuma vifaa. Hata mtu akipita tu na wakati sasa hivi Aristote hata Kariakoo akanyage tu pale. Aonekane Aristote huyu hapa. Wadada wa Kariakoo wajua vyombo vitamwangukia. Asiende kwanza, atulie kwanza ndani, ajiweke mwenye karantini ya muda. Otherwise arudi kwao Kongo. Aristote, rudi kwenu Kongo bwana. Pumzika, kupumzisha akili. Umeshaichafua, ushaharibu kwa Tanzania, ushawachafua na ushawakera. Sasa watakupenda tena.
Sema jamaa amekimbia Instagram bana, kwa mujibu ambao taarifa ambazo tunazo ni kwamba akaunti yake ya Instagram haijulikani iko wapi. Unafikiri ni sahihi kwa Aristote kuzima akaunti yake ya Instagram?
Yeah, ni sahihi kwa sababu matusi yamekuwa mengi. Na sio tu kuzima account ya Instagram. Arudi tu kwao Kongo. Arudi tu kwao Kongo kwa muda. Tunamuomba tu kwa sababu hivi inaweza kaja kuwa hatari kwake. Huwezi jua tu na Wema una mapenzi naye gani bwana. Unaweza ukajitengenezea hata akili ukaona unatembea maskini Mungu kukutana na mama ambaye ndo anampenda Wema kindakindaki. Ukaanza kula mikichambo babani wakati uko na watu wako wa muhimu au wa maana. Arudi, mimi namshauri kama anaweza akakaa ndani kwake, akae ndani kwake hata mwezi mzima, miezi miwili, watu sawa sawa. Otherwise hawezi, akimbie hapa usiku usiku, akimbie tu nchi kwa muda, arudi kwao Kongo huko akapumzike. Then mambo akishakuwa yametulia arudi Tanzania. Tamu bwana. Angekuwa Kongo huko, Kongo angemtukana nani sasa huko? Angemdisi nani huko? Koffi Olomide? Fally Ipupa? Au nani? Tanzania tamu. Tanzania ndio nchi pekee ambaye hata kama una shilingi 10 unakula kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Karibu tusogee.
Ukisikia karibu tusogea. Nchi zingine hizo watu wana wakijaga kwa wananenepa, wanakujaga wembamba. Nyinyi mmemwona Aristote alivyokuja Tanzania mara kwanza. Ni kama babu, sasa hivi nakuwa kijana. Tunaona kama mimi mkorofi nyamaze.
Swali la mwisho kwako, chochote ambacho unafikiri ameoa of course, labda cha kumrekebisha shemeji yetu, labda azingatie kitu gani ili mumewe asiwe katika hali ambayo anayo hivi sasa. Watu wengi wanalalamika kwamba mkeo hivi na hivi imefikia tu mpaka tuenda kumwataki mkewe.
Kwanza wamekosea kwenda kumwataki mkewe. Kwa sababu mke wake sio alomtukana Uwoya nani Wema. Kwa sababu Watanzania ni watu ambao tuna hasira. Kwa sababu yule paka anamwataki mke wake, timizie baada ya akaunti kwa nini? Kuificha kidogo. Kwa hiyo mimi nimwambie tu mke wake avumilie tu kipindi hiki kigumu ambacho cha mume wake kayakanyaga. Ni dada yetu, ndugu yetu, avumilie tu. Atafanyaje jinga lake, amvumilie, maana najua wanawake, wenda Aristote ndani kuna waka pia, sio tu nje. Wenda Aristote ndani kuna waka kwa sababu yule mke wake ana wazazi wake, yule ana ndugu zake, ana watu ambao wanamheshimu, anafanya kazi wenzie. Unadhani anajisikiaje? Mimi nimpe pole tu mke. Ni Msukuma Mke wake ni Msukuma. Kwa hiyo kanda ziwa unadhani ndugu zake wanachukuliaje? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nimshauri asigombane gombane naye ndani, akasija akamnunia, asimnyime. Ampe, lakini pole kwa mitusi alokula, maana ile mitusi wabongo tunatukana jamaa. Ai, yani kama unasema tu kila alitukana matusi katika akaunti ya mke wa Aristote aende jela, gereza zinajaa zile na watu bado wengine wako nje, wengi ndani wamejaa. Wao Watanzania tuna matusi. Jamani hatari. Ila mimi namsitu mke wake asije akachukia tena ndo akapata nafasi tena akadai talaka na nini. Amvumilie tu kipindi hiki kidogo tu cha mume wake akanyaga, kwa sababu kipindi mume wake anabobwaja bobwaja si hela ilikuwa inakuja nyumbani. Sasa hela hii kidogo imekuwa chungu, ni hela atakukulu hii.
Bwana anaitwa Niva amesema kwamba safari ile imekuwa ngumu bwana. Kwa hiyo inabidi avumilie tu shemeji. Hii ni Bongo Trendy TV. I hope tutakuwa umeenjoy interview ya leo. Kesho tuko na nani atufahamu mimi na wewe. Lakini as long as kwamba Niva umemsikia hapa hajapendezwa na hiki kitendo ambacho bwana Aristote mzee wa vikao amekifanya. Kikao cha safari kama kimevunda kwa upande wake. So I hope utakuwa umeenjoy. Behind of the camera iko Mnyamwezi kabisa Patrick Kalole, na mimi nikasema unaweza kunifollow kupitia page yangu ya Instagram.
Bongo Trendy TV.